Miana, unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Wow, jina zuri. Mi naitwa Mofi. Ah, waga napita pita na kukuta hapa nje. Hapa ndo nyumbani ni?
Ndo nyumbani kwetu, waga natoka nje kupunga upepo.
Ah, wow, jamani pazuri.
Pa kawaida tu bwana.
Sasa unaonaje siku moja ukanikaribisha nyumbani ndio tunapiga story?
Si kwetu tunafuga mbwa bwana.
Jamani mbwa. Sasa mimi namuogopa mbwa kweli jamani.
Ah, hapana, unajua siwezi kumkaribisha mtu nyumbani, ndio tumejuana, mtu simjui.
Sasa tutajuana ukanikaribisha.
Ah, labda ikitokea.
Mm.
Lakini kama mtu simjui, hapana kwa kweli.
Tutajuana tu hata usijali wala nini. Au unaona mimi kama mtu mbaya hivi.
Hapana. Tukijuana sawa, lakini hivi mtu sikujui, tumekutana hapa. Hapana kwa kweli.
Kuna kitu nataka nikwambie. Siku zote ninazopita pita na kuona umekaa hapa, nashindwa kufuata kukuambia kwa sababu nakuwa sina confidence. Ila leo nimeamua nijivae wanaume kukuambia. Wewe ni mwanamke tofauti sana. Ni mwanamke ambaye mzuri. Yaani nashindwa hata nikwambieje, wewe ni mwanamke tofauti sana.
Asante.
Na hata tukija kulinganisha uzuri wako na tabasamu lako kwa wasanii wetu wa Bongo, umefanana na Yami. Pendeza sana jamani.
Asante kwa kweli. Sidhani kama nifanana naye.
Kweli nakwambia.
Sawa, asante, nashukuru. Kweli.
Kwambie wewe ni mrembo sana. Na kwa sisi wanaume, mwanaume yoyote ambaye mwenye akili timamu na anayetaka kufanikiwa, angependa kuwa na wewe. Unaonaje tuwe mabesti, tuwe tunatoka hivi, tuwe tunabadilishana mawazo.
Kakangu ananiita.
Ah, usifanye hivyo, basi niandikie basi hata namba yako chap chap, usifanye hivyo.
Nawahi, kakangu ni mkali.
Hivi ndio nikaa basi tuandikie tutakuwa tunawasiliana.
Sawa.
Asante.
Haya.
Bwana. Oh, kama kawa.
Kama mwanangu.
Fresh. Ah, wewe mwanangu.
Fresh kabisa. Eh.
Ah, leo huyu mwanangu nimekutana na mtoto huyu.
Acha basi wapi hapo?
Ah, siku zote mwanangu alikuwa ananiendesha endesha, ila leo nikasema oh, wacha leo nivae wanaume leo.
Eh, eh. Ah, kaka umeua kaka.
Sasa mtoto mwenyewe mwanangu anakaa pale mtaa mbele pale.
Ah, mita gani hiyo kaka?
Mtaa mbele pale kwa mama nani pale, si mama Anita, mama Anita pale.
Ah, yule mama Anita pale kaka.
Kwa mama Anita pale.
Mtoto gani mzungu ni yule mtoto?
Mtoto mwanangu. Mtoto mwanangu cheupe.
Kweli?
Mtoto mweupe mwanangu mtoto.
Kaka umeua kaka, umetisha sana.
Poa.
Mara kaka nakubali.
Ah, mwanangu kweli. Wewe sema nimepambana.
Eh.
Mtoto mwanangu kila nikimpigisha sound, kila nikimpigisha sound anachomoa, kila nikimpigisha sound anachomoa tu.
Ah.
Sasa kicho mwishoni sasa pale mwanangu kakake naye asiniharibie.
Ehe.
Asikia Tina njoo huku. Sasa mwanangu hapa alafu ndo hata namba mwanangu sijachukua bado.
Ah, sasa kaka una feli. Sasa ulichukua namba?
Ayo mimi tena nikamng'ang'aniza watulia bwana, usifanye hivyo bwana, nige namba yako. Tuwasiliana nini? Ah?
Mtoto akatoa au sio? Ah, kaka nakubali.
Akalegea, akatoa.
Ah, kaka wewe noma.
Ah?
Hapo ndo umeua sasa.
Nishamaliza kwa namba yake hapa baadaye.
Eh.
Kama kawaida namwekea hewani nini mtoto mazigizaga mwisho wa siku namaliza yani.
Baridi mwanangu, fresh kabisa hapo umeua.
Bana na vipi lakini mitikasi yako nini?
Ah, mimi fresh tu. Mimi nilikuwa tu nimechili na sikilizia hapa hivi kwanza nilikuwa nacheza game hapo.
Ah. Alafu kwenye magemu niwezi wewe.
Ah, kaka wewe bado sana.
Wewe team league ulinikimbia wewe.
Bado sana wewe bado.
Nikupiga siku goli tatu ile mdogo wangu ukachomoka.
Ah! Ah, kaka kipindi kile unajua nilikuwa bado lena. Sasa hivi kaka nimekuwa kaka.
Ah, kwa sababu naweza.
Eh. Kaka nayaweza kinoma.
Basi tuta connect baadaye nikuchape.
Fresh mwanangu.
Haina noma mwanangu. Kwa hiyo pamoja.
Poa mwanangu. Poa poa kaka.
Poa mwanangu.
Poa.
Mwanangu vipi? Mkeka jana umeshinda au vipi?
Ah, mwanangu mkeka umeshinda wapi mwanangu, nimeuchana mwanangu da.
Au kakuchania mmoja tu hapa naona.
So, Mani kapiga.
Yanga kashinda.
Eh, yote imetoka.
Da kaja kuchana Everton tu mwanangu cheki.
Ulikuwa unakula laki zako 4 hapo.
Laki nne mwanangu hii hapa point kabisa ningeenda kutoa pale kwa mama sita pale.
Keshauri hajakuletea au?
Ah. Haijaleta cash out mwanangu. Sio nani Sport Pesa anaga cash out ya.
Sema kubeti jao tatizo sana.
Ah, mwanangu kweli kubeti eh?
Ah, mimi nataka niache sasa hivi.
Achana naye.
Mimi naacha.
Ah, sema mwanangu mtaani kugumu.
Kugumu sasa ndio hivyo hasara kila siku mwanangu unachaniwa na timu moja sasa sidharau hizi.
Lazima tubeti. Da. Sema ina namna mwanangu tutafanyaje sasa?
Ndio kazi zetu vijana sasa hivi.
Ah, sema kweli.
Tafute hela tuhonge.
Ah, ya mwanangu kwa sababu kuonga unanikumbusha mbali wewe.
Wewe umeacha kuhonga, mimi namwaga hela.
Ah, mimi ndo hela zenyewe za kuongea mwanangu nazipatia humu.
Ah, mimi naiba wazee.
Ah, wazee utakaa mpaka kwenu lini wewe? Ah.
Sasa na miaka 12 mwanangu.
Ah, usiae tena uondoke mwanangu, tafuta nani?
Ah,
Pale pale kuna nyumba wanapangisha tu bei rahisi tu pale mtaa kati pale.
wapi? Shingapi? Shingapi?
Chumba sio 45,000 mwanangu, sasa 45,000 tushindwe.
Dada mambo. Samani. Unaendeleaje? Aje?
Vizuri.
Ningependa kujua unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Okay, mimi naitwa Kamgisha au Rurashovya.
Sawa.
Namwongeza nawe kidogo kama utanisikiliza au la.
Nakusikiliza.
Asante kwa kunisikiliza. Nimetokea kupenda katika hii tasnia ya ulimwengu, hakuna mwanamke kama wewe niliyekupenda. Moyo wangu umesukumwa kukupenda wewe tu, hakuna mwingine.
Mbona ghafla sana?
Sio ghafla, toka kitambo.
Kitambo kwamba ushawahi kuniona.
Mimi waga kwenye picha zangu waga nakuonaga wewe, yani nimetokea kupenda katika hii tasnia ya ulimwengu, hakuna mwanamke kama wewe niliyekupenda. Moyo wangu umesukumwa kukupenda wewe tu, hakuna mwingine.
Sema ukweli, asante.
Mtihani, unaona mwili mwanangu eh?
Mwili wapi mwanangu?
Kama mtoto kumbe mzee.
Sisi wenyewe unaona mwili huu, hii gym tu hamna chochote hapa.
Ah, wapi mwanangu?
Mimi nakwambia kweli hii gym tu unaona nimeng'ang'ana.
Ah, itabidi kugonga. Sasa mimi hapa mtoto kana darasa la pili wa tano.
Ila nayo ukipiga chuma mwanangu bora unaiva tu.
Na mwili gani nataka nife mwanangu hivi?
Unatafuta chest, hamna.
Nataka nife. Nataka nife jimu au?
Wewe wapiga gym wenyewe nafikiri wale vipi? Hamna kitu pale.
Ah, wapi kaka. Kaka hapo hujanishauri.
Hamna noma mwanangu, lakini da kama masuala ya mikeka haya tuachane nayo watu.
Ila hiyo tuache. Tafute kazi nyingine mwanangu, tu hata makonda huko nini, si unaelewa?
Mama konda mwanangu wewe, mimi kweli na mweupe huu nitakuwaje konda? Labda wewe mwanangu lasi kidogo nini?
Hamna sauti uzuri sauti.
Unyamwezi.
Ya mwezi gani watu wanataka hela.
Mimi yaani hapa sasa hivi nitakuwa labda niwe ofisini nimekaa na drive kwenye kiti nini.
Ndio ungesoma sasa.
Nimekusikiliza ila sasa nilikuwa naelekea huko nina safari zangu. Kwa hiyo naomba niende kwa kweli.
Okay. Ah, samahani, lakini naomba unisaidie namba yako.
Sasa namba ya nini? Siku tukikutana tutaongea kama hivyo tulivyokutana.
Namba ni muhimu. Namba ni muhimu sana dada yangu. Naomba tu nisaidie namba yako. Namba ni muhimu sana. Nakuomba unisaidie. Mawasiliano ni muhimu sana siku zote.
Fanya haraka, nina haraka.
Nakuomba uniandikie mwenyewe. Asante, asante dada yangu.
Sawa.
Mapolini. Sasa hivi unajuta.
Ah, sema kweli kipindi kile ningejua mwanangu ningesoma tu mwanangu.
Hapo ndo nilipofeli.
Da!
Eh, mimi nimekata shule.
Kuhangaika kote na masuala ya mikeka hii. Ningesoma tu yani.
Sasa hivi elimu yetu tumeweka kwa muhindi, tunacheza naye.
Da, eti mwanangu eti elimu yote darasani yote tumekuja kuweka mwingi.
Ndio hao.
Dharau hii.
Wazazi wetu wamepata hasara.
Haya acha tu. Sema da. Ndio imeshakuwa fundisho, tujifunze siku nyingine.
Hii atujifunze mpaka uzeeni hapa baba bado.
Sawa.
Eh.
Ah.
Mwanangu kama inakuwaje mwanangu?
Oh, kama kaa fresh.
Fresh kaka.
Ah, poa mwanangu.
Naona mwanangu umepoa mwanangu.
Rutashovya.
Ah, ndio hivyo hatuna maana.
Ah, kaka mwanangu. Ah, kaka unajua.
Kaka unakuwa mweupe sasa hivi.
Ah, oa.
Ah, kaka wapi kaka? Ah, kaka hamna kaka.
Unanizidi.
Mimi mwenyewe
Kaka unakuwa mweupe.
Oh
kanizidi mwanangu.
Sasa usiongee tena.
kaka, na jambo langu mwanangu.
Kaka umekuwa mweupe.
Mambo yako.
Kaka mimi na jambo langu.
Kaka wewe unajichubua.
Ah, kaka acha sifa zako. Acha sifa.
Unajichubua. Sasa basi hapo mafuta unaonipa unatumia nipe hata na mimi.
Kaka acha sifa kaka.
Nipe na mwenzako bwana.
Hebu kaka acha mimi na vibe kwanza leo na vibe nataka ni
Nipe na mimi. Kaka.
Nini tena vibe msikilize.
kaka leo na vibe kaka.
Una vibe gani?
Vibe gani sasa?
Leo kaka mimi na vibe leo. Hebu mwanangu kwanza sigeni kwanza nikae kaka.
Sawa kaka.
Ah, kaa haina noma.
Kaka, mimi na vibe leo.
Haina noma.
Nimevurugwa kaka.
Na nini tena?
Kajana uli nitambia. Na mimi leo nikasema acha nisiwe mnyonge kaka.
Mnyonge na nini tena?
Ah, kaka jana nikaa chini katafakari.
Ukatafakari nini?
Nikasema leo acha nisiwe mnyonge.
Mbona mnaongea wenyewe jamani?
Sawa, mnyonge kwenye nini?
Kaka jana nitambia kama mpata eti mtoto mkali.
Shida nini?
Pisilo.
Sasa ndio sasa nisipate mtoto mkali nisimwambie si mshikaji wangu.
Kaka na mimi kaka nikasema acha mimi nisiwe mnyonge kaka.
Nye.
Ah.
Ile kipindi natoka kwenye piga piga zangu kaka.
Ah?
Ah, yule mtu ambaye nilikuwa na mind kitambo. Ah, leo moyo kanisukuma akasema acha nikamtiririkie verse.
Ila majamaa nyewe wa malaya bwana. Mimi mbona nipo single?
Ah, hamna bwana. Wewe mbona acha masuala ya mikeka? Wewe ushazoea mikeka tu. Wewe tunaongea masuala ya maana hapa
Kaka.
Wa umalaya tu.
watoto. Sio malaya utoto.
Kuoga ah.
Ah, na hivi hivi bwana. Niambie sasa mwanangu.
Kaka sijaamini kaka.
Eh.
Mtoto amejaa.
Ya kwenye nini tena?
Kwenye mfumo kaka, mimi sieleweshagi, si unajua?
Eh?
Mtoto show vya mimi kaka.
Nige formation yako ile hata kwenye masuala ya mikeka yangu mimi niue. Twende.
Kaka.
Ulipigaje?
Kaka, pindi nakutana naye pale mtaani hivi, akamsimamisha mtoto akatulia.
Aha. Aha.
Nikaanza kumpangilia verse.
Eh.
Nishikilia verse. Mara kidogo akaniambia kama eti na haraka, nikamwambia yani acha nisiwe mnyonge, yani niongee verse zote afu nichukue hata contact.
Eh. Eh.
Ah kaka, sikuwa mnyonge. Chap,
Wakamaliza.
Demu mwenyewe mzuri kaka.
nikamaliza. Kaka mkali kaka.
Ana komwe.
Anavyojisifia inawezekana.
Eh kaka. Sio poa.
Atakuwa ana komwe.
Ana shape hilo kaka.
Kaka hujui kuchagua. Kaka demu wako pale mwenye UTI pale.
Huyu wakakuchagua vizuri wapi?
Eh?
Yule wa kwanza yenyewe alikuwa hivyo hivyo mbaya.
Kaka.
Alafu alikuwa mgonjwa yule wa kwanza.
Mgonjwa.
Kaka utamu.
Kaka mimi yule sikupenda, alinipenda mimi.
Kaugua yule mtoto.
Kwa hela gani?
Hajawahi. Kwa kwa sura gani?
Alinipenda kwa hela gani?
Kwa hela gani?
Hela una, sura una, upendo hela.
Ah, kaka.
Kazi yenyewe ya gereji kaka.
Hivi kaka
Kazi ya gereji.
Kazi ya gereji mtu akupende.
Yaani kazi ya gereji yapendwe. Wewe si ndio tuna beti mikeka nini kidogo sana tunang'ang'aa. Wewe kazi ya gereji mtoto huyo na wewe.
Eh.
Kaka sikia sasa kaka, yule mtoto amemind, amenimind yani.
Kwa namba unayo.
Namba ninayo kaka.
Umemaliza kila kitu.
Kila kitu nimemaliza mchongo mzima.
Sawa. Si tutamuona shemeji yetu.
Tutamuona.
Tutamuona.
Nitakuja niwatambulishe kwake mjue sasa.
Si sawa, si tutamuona.
Anaka wapi kwanza? Ana maeneo anaokaa wapi?
Anakaa maeneo fulani, maeneo ya Sinza fulani hivi kule Sinza.
Ndio wagonjwa kaka huko.
Sio wagonjwa kaka, ni wakishua, mtoto ni wakishua.
Sema Sinza kule amejaa wale wadada zetu wale kibao leo.
Wagonjwa hao.
Wewe ushaukanyaga.
Ah, kule kwa ni wakishua yule mtoto.
Wakishua hela asilimia nyingi watoto wa kule.
Kaka, kaka, kaka. Kaka umesikia?
Ushauponza.
Kaka yule mtoto amefunzwa, kama kufunzwa amefunzwa kaka.
Funzwa.
Kafunzwa na nani umesikia sasa? Nitaka nikupe dada yangu, yule anaishi ushaumwa. Sikupi.
Ah, dada yako mimi simtaki.
Hatari tushakula.
Inatosha.
Simtaki dada yako sasa hivi.
Wewe dada yako bora nige mimi tu niendelee
Ya mpe
Ah,
kubeti naye.
wewe dada yako mpe
wene si ndo wale wale.
Ah.
huyu, mpe huyu, mimi simtaki dada yako.
Wewe mlete wewe, mimi
Kaka mimi na bonge la pisi.
Sikupi dada yako.
nikishinda huko milioni 300 yangu kwenye mkeka, dada yako ataishi vizuri. Wewe nige 500 naye tu.
Aibu naona mie. 300 ule hivi hivi.
Wewe achana naye.
Sisi umaskini mpaka uzeeni.
Au sio?
Au sio?
Sasa.
Nakubali mwanangu.
Haina noma mwanangu sia.
Wala wanajua huyu.
Wewe waache hawa nasi wabaya.
Wala sio poa mwanangu.
Wabaya vipi?
Kaka huyu mimi ndo alinifundisha umalaya.
Ah, kaka hapo unanisingizia.
Kumbe.
Alinifundisha umalaya kaka, usimuone hivi kaka.
Kaka unanisingizia.
Huyu master.
Mimi ananigiza kwenye masuala ya mikeka kumbe ndo issue zake.
Oh, mimi kaka sikia, mimi naweza nikampigia saluti nikavua na ndala nikamwachia kaka.
Kaka unanipaisha sana.
Nakuachia.
Mimi nipo single mwaka wa 3.
Haina noma.
Kaka wewe single. Kaka hiyo single hiyo ni single hiyo. Kama unasikia.
Na kweli hiyo single itakuwa single au msulo hiyo.
Mimi natafuta salio kaka.
Hiyo wapi wewe beti tu.
Ah kaka, uwezi kaka.
Wewe acha wewe kama vipi endelee kama unashindwa mtoe kwenye
Ah,
Yaani huyu kaka.
kazi yake ya gereji huyo.
ugereji siwezi kaka
Oh, njoo gereji mwanangu.
Kubeti umeshindwa, ingia kwenye gereji huko.
kwa msuli gani?
Oh, mwanangu kule hivi mwanangu.
Sema na mwili huo mwanangu sipana utashika kweli.
Oh, kaka kuna mtoto mmoja alileta gari pale
Ndio hapo.
Sema mchizi naye hataki.
nitengenezee. Mtoto mkali sio, mtoto akanielewa. Yaani mtoto akaita kwa ananiambia niachilie kazi. Nikamwambia mimi, oh mimi bwana, yaani bora unipige nisiachie kazi. Hii kazi mimi ndo naitaka.
Wanakuwaga wagonjwa hao, wanakuwaga wagonjwa hao.
Ndio inaendesha hii mwanangu. Eti oh, eti nikakane kwao.
Huyo achana naye tu.
Ah, sasa wanangu, mimi ngoja niwaache wanangu.
Baridi
Mimi nenda
Haina noma.
mzungu.
kwenye piga pika zangu kule, unajua?
Pamoja mwanangu.
Saa mzungu.
Mimi kupambana mwanaume kupambana mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Haya ni maisha tu.
Oa.
Sema mwanangu.
Kaka ila una hatari.
Oa.
Tutamiti mwanangu vipi?
Haina noma mwanangu.
Ah, fresh mwanangu vipi?
Pamoja bwana.
Pamoja sana.
Haina noma.
Kwa mwanangu jamaa na sifa huyu sio poa.
Acha. Huyo kila siku anasema watoto watoto, hamna chochote bana.
Maajabu yenyewe afanye. Geto lenyewe hana, anakaa kwa wazazi wake.
Yeah.
Unajua anapiga mapolini.
Au unaona. Kazi yenyewe ya gereji ile pale, si nasikia muda mwingine amuonaga analaga gereji pale.
Ndio hapo mwanangu. Hapa tulikuwa tunamsifia ujinga eti kama mweupe.
Ah, achana naye.
Ila sisi tunamsifia tu ujinga.
Na umempoka poka wewe, unamjaza upepo kibao.
Yule mweusi kama mimi. Ah, ndio hivyo mwanangu, ya jamaa ana sifa sana. Ila ndio haya alipo tusishangae.
Ah, kweli tuachane nao. Da, ila sasa kwa hiyo mwanangu masuala ya mikeka vipi?
Ah, mimi nimeacha kuanzia leo.
Tuweke hata mkeka mmoja wa mwisho bwana.
Si beti tena. Kesho ndo nitabeti ya mwisho.
Weke. Tuweke nani leo kuna Everton anacheza hapa.
Kesho nitabeti. Leo sina steki. Hapa ni hela kula tu kaka.
Umeona? Everton anaingia, Chelsea anaingia hapa.
Odi mbona chache sasa kaka?
Tuweke. Ah, tunatafuta hata timu nyingine za nje nje huko azelele.
Hapo labda uweke hela maana. Hapo ukiweka buku hapo.
Au Barcelona naye anaingia hapa.
Hapo hapo odi ngapi hizo timu hizo?
Ah, hizi tayari unaona kama 8 tayari hapa. Tupia zetu hata 2000 hapa. Na 50,000 hii hapa.
Hapo kweli. Hela ya supu kesho.
Sasa unakaa
Kweli mwanangu. Ngoja tuende kwa wakala hapo kwa Juma hapo.
au sio tukatie?
Baridi eh.
Sasa ina noma tuondoke.
Poa.
Sawa.
Ah.